Katika Ayubu 29, Ayubu ambaye alikuwa ni mcha Mungu, mstari wa 16 anasema, nalikuwa baba kwa mhitaji na dawa ya mtu nisiyemjua naliichunguza. Nalikuwa baba kwa mhitaji na kesi ya mtu nisiyomjua naliichunguza. Hii mihuni mnaita mitakatifu, mnaita mihubiri mizuri, hii inachunguza kesi za watu ambao haiwajui, sembuse kesi za waumini wao wanaobambikizwa, wanaoteswa, wanaoonewa. Haihusiki yenyewe kama Milawi na mikuhani ile ambayo ilimuona mtu amepigwa hapo chini, kasema mimi naenda kufunga mkutano, Roho Mtakatifu aniambia nikahubiri utakatifu, nikahubiri kuinuliwa. Lakini mtu amepigwa hapo, badala ya Mlawi, badala ya kuhani yule amsaidie yule mtu, ndipo aende akahubiri. Mihubiri yenu haihusiki. Ni Wasamaria wema tu wanaoitwa wanasiasa, wanaoitwa wapagani, wanaoitwa wanaharakati, ndio wanajishughulisha na mateso ya watu. Katika Isaya 57 mstari wa kwanza imeandikwa kusema, mwenye haki hupotea wala hakuna atiaye hayo moyoni, na watu wataua huondolewa wala hakuna afikirie ya kuwa mwenye haki ameondolewa asipatikane na mabaya. Katika Isaya 42 mstari wa 22 anasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Katika nchi yetu kuna watu wamefichwa kwenye mashimo, kuna watu ni mateka. Watu wema wengi wameuawa, watu wema wengi wapinga mabaya wameuawa, wametekwa, wameondolewa. Lakini kazi hasa msingi wa huduma na utumishi kwa mujibu wa Biblia na watumishi wote waliowahi kutumwa kwenye Biblia ulikuwa wahubiri wawe namba moja kuwadai watu hawa kwamba rudisheni watu waliouawa, rudisheni watu waliotekwa, watu mliowaficha kwenye mashimo, mliowaficha kwenye magereza kwa kuwaonea tu kwa sababu ya tamaa na ubinafsi wa kutaka unakula wewe tu na familia yako. Injili namba moja, wito namba moja kwa binadamu hata kabla hajawa mhubiri, cha kwanza kabisa binadamu yoyote, lakini hasa mhubiri, anatakiwa kwa mfano namba moja kuwadai watu hao waliofichwa magerezani, waliofichwa kwenye mashimo, kuwadai watu hao waliotekwa, kuwadai watu hao wanaopotezwa. Lakini kitu hiki si msingi wa wito wa uhubiri na wahubiri wenye sifa ya kwamba ni wahubiri wazuri Afrika na hasa kwenye nchi yetu. Mimi ninachokujulisha tu, uzuri ombi mtu huomba lolote, na wewe unaombea lolote unaloombea, na hasa wengi wenu mnaombea mimi nipotee nisiwemo duniani. Wewe unaomba na mimi naomba, na lolote ambalo Mungu ataitikia. Nyie mnaomba, wanaotekeleza maombi yenu ili yatimie ni hii miuaji hii iliyokalia mamlaka kwa damu hii ndio ambayo inatuua sisi. Kwa hiyo maombi yako ni kama yamejibiwa sana mnapowaombea watu mfano wa mimi wapata na mabaya. Lakini na mimi naomba Mungu kama ataikomboa nchi yetu, ataikomboa na mimi niwe na sehemu ya mamlaka, kwa sababu Mungu mpa yeyote amtakaye, ndivyo alivyosema katika kitabu cha Danieli. Na amtakaye wakati mwingine ni yule anayeweza kuapply kwa Mungu. Kwa nini usingenipa hii nafasi walau kidogo nionyeshe mfano? Sasa nakujulisha hivi, mimi kama Mungu anipe sehemu ya mamlaka kidogo, cha kwanza kitakachokuwa cha kwanza kufanyia kazi ni kufuta wahubiri mfano akina Mwakasege hawa, akina Magembe hawa, Yaani ndo wanakuwa wa kwanza, kwa sababu hicho wanachohangaika nacho sio msingi wa uhubiri. Tuachane akina Mwamposa, akina Jodevi, akina Kuhani Musa, ambao kwa kipande kikubwa watu wanawafahamu kwamba hawa vijana ni wahuni. Wahubiri hatari zaidi ni hawa wanaoonekana ni watakatifu, mahubiri yao hayana ugomvi, mahubiri yao yanafurahisha lilevi, mahubiri yao yanafurahisha limalaya, linamuelewa. Yani mimalaya, milevi, miuaji inawaelewa hawa kuwa ni wahubiri wazuri, kwa sababu aina ya ualimu wake, uhubiri wake, ukali wake haumfanyi muuaji, mtekaji ajione kuna hasara na madhara anasababisha. Yani anamwacha muuaji, anamuelewa, anampenda hivyo hivyo. Kimsingi mhubiri, hakunaga mhubiri alitoka kwa Mungu, alipendwa na wauaji. Aidha mhubiri alikuwa salama wakati pana mijitu inaua watu, inateka watu, mhubiri hakuwahi kuwa salama. Ama wauaji, watekaji hawakuwa salama. Mhubiri alifanya kazi ya kuonyesha madhara ya uuaji huo, maumivu wanayopata wanaouliwa ndugu zao, wanaotekwa ndugu zao. Alifanya kazi hiyo mpaka miuaji na mitekaji ilimwona mhubiri yule ni mbaya. Sasa hawa lao moja yanaacha mateso wanayopitia watu, yenyewe yanahubiri mambo mengine kama Mlawi na kuhani ambao waliacha mtu amepigwa yuko barabarani kwa sababu ya kuogopa kwamba waliompiga huyu msafiri aliyekuwa anaenda Yeriko, inawezekana wako jirani. Kwa kuponya maisha ya lile limlawi na lile likuhani, wakapita pembeni. Na bila shaka walisema na wenyewe wanaye Roho Mtakatifu hajawaitia wito. Sio kila kitu lazima wote tufanye. Kitu cha uhai wa mtu na usalama wa mtu ni msingi wa binadamu yoyote, hakihitaji wito fulani. Msingi wa binadamu yoyote. Kazi ya mhubiri ndo kutafsiri, kuambia wanadamu kwamba unapokuta mtu anaonewa, amepigwa, anateswa, simamisha mambo yako, msaidie mtu yule. Mhubiri alikuwa ndio wawe wa kwanza kusimamisha masomo yake, semina zake, ibada zake, azungumzie watu hawa wanaofichwa, wanaotekwa, wanaoonewa, wanaoumizwa. Lakini yamejiita hii mihubiri yenu hii imejiita, mumeiita kwamba yenyewe haina wito wa huruma, haijaitiwa kuhurumia watu, haijaitiwa kutetea watu, haijaitiwa kupigania watu, imeitiwa kuambia watu maneno mazuri au maneno yanayoonekana ya kitakatifu, wakati watu husika wana uchungu wa ndugu zao kuonewa, kutekwa, kuteswa, kuwekwa magerezani kwa kuonewa. Mimi namwomba Mungu, namwomba Mungu, mimi namwomba Mungu akija kuikomboa nchi yetu, bila shaka mimi sitasaulika, nitapata sehemu fulani ya mamlaka, na hiyo mamlaka nitahangaika kwanza. Hii mihubiri yote inafuta makanisa na mingi inabidi iende jela ikaeleze ilikuwa inanufaika vipi na vilio na maonezi na mauaji yaliyokuwa yanaendelea, na mingi itaenda kusema ilivyokuwa inahusika kuua, kwa sababu huwezi kukosa ujasiri wa kukemea jambo fulani ovu isipokuwa ni mnufaika wa jambo hilo au ni muhusika. Mi nawaambia, mtakuja kuniambia, mi nafahamu baadhi ya hii mijamaa, taarifa fulani ilivyowahi kuhusika kuweka sumu kwa wahubiri fulani, ilivyotumiwa kuchora ramani kwamba mhubiri yule mtampata pale, muueni kwa staili hii hii mingi hii mingi hii mingi hii mingi hii. Ndio maana mnaiona iko kimya. Ujasiri wa kukemea mabaya unaondoka automatically kama na wewe ni sehemu ya mabaya hayo, hata kama sio moja kwa moja.
Adamu alipotenda dhambi akaogopa. Akina Sauli walipotenda dhambi wakamwogopa Goliati. Ndio maana Mithali anasema mwenye haki ni jasiri kama simba, lakini waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu. Mtu ambaye kuna namna yoyote ya ubaya unaofanana na ubaya mwingine ulio wazi haukemei, jua kuna namna ya ubaya anafanya. Mtu yoyote ambaye kuna ubaya fulani unafanyika haukemei, ujue kuna ubaya wa aina hiyo unaofanyika na yeye huufanya. Koja soma maandiko machache hapa niweze kumaliza. Kuwa mhubiri, wahubiri ni jumuiya ya wanamageuzi, wanamapinduzi ambao huja kushinikiza aina ya maisha yenye usawa, huwashinikiza watu wanaofanya kwa namna moja na nyingine kuwa salama wao au kujinufaisha wao wakati wengine wanaumia, au kwa njia zisizopita kwenye mchakato. Hizo ndo sheria za Mungu, huo ndo utaratibu. Kazisome sheria Mungu alipozitoa kwa mara ya kwanza, zilikuwa zinazungumzia usawa na namna ya mwingine asiumie, mwingine asijifanyie jambo tu analoona yeye atajisikia vizuri, familia yake itajisikia vizuri, lakini kuna watu watalia. Ndio misingi ya sheria. Kuhubiri sheria ni kuhubiri utaratibu unaopaswa kufuatwa na mtu yoyote, hasa yule ambaye wakati huo kuna kitu anaharibu. Lakini hiki kitu si msingi wa wito wa mihubiri ambayo mimi namwomba Mungu kinipa tu nafasi wakati fulani, mingi itafutwa na sio kufutwa tu makanisa yao. Inabidi tutaanzia kwanza kuiweka jela na kufanya uchunguzi wa ilivyokuwa inanufaika na ubaya uliokuwepo. Katika Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 21 inasema, tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Kwa kuwa sisi tu Warumi. Wanatangaza desturi ambazo si halali kwetu kuzipokea. Desturi gani? Wameanzia nini hawa? Wamekorofishana nini hawa? Ni kwamba pana mtu anawapatia faida bila kupita kwenye mchakato. Paulo na Sila wamemkemea yule mtu, wameuita huo ni uchawi huo. Kwa hiyo ile hasara imepatikana automatically, ile wale watu wameacha kupata mali kwa njia zisizofuata mchakato, za dhuluma, za kuumiza watu, za kuficha watu mapangoni, za kuficha, za kuteka watu, za kuua watu na kupoteza miili yao. Humo ndo wanapata uwaziri, wanapata URPC, wanapata UOCD, wanapata URCO, wanapata RSO, DSO, wanapata ukuu wa wilaya, ukuu wa mikoa, wanapata humo. Na mwisho wa siku wanakula na kutembelea magari ya kifahari na familia zao. Hapo Paulo akakemea hiyo namna, akakemea akasema, hawa wanaleta namna nyingine kabisa, wanaleta namna nyingine ambayo hatujaizoea sisi. Wanasema kuna maisha ya watu wote wafuate mchakato, asiwepo anayejinufaisha kuliko wengine. Wakawakamata kwa sababu hiyo, wakawapeleka magerezani kwa sababu hiyo, wakawachapa masokoni kwa sababu wakiwa wamewavua nguo uchi masokoni. Sisi mihubiri yetu hii inahangaika na watu kutekwa, watu kuonewa na watu kupata uwaziri, uraisi, waziri mkuu kwa njia ya kuua watu wanaolalamikia ndugu zao kutekwa, ndugu zao kuwekwa magerezani hovyo. Hii mihubiri hii, omba maombi unayoomba na mimi naomba nayoomba. Hey. Najua ya kwako ni rahisi sana kutimia kwa sababu wanaotimiza ni hii inatuua watu kama sisi. Mungu wako anakuwa amejibu. Sisi tunasubiri njia ambayo wakati mwingine inaweza isielezeke.
Wanyakyusa asema akonyaga, yani hey. Najua naongea mambo ambayo inaonekana hayawezekani kabisa kwa sababu ya kinachodhaniwa system, muunganiko wa miuaji ilivyojisuka kwamba jamani, tukija kuteleza hapa, mnajua adhabu inayotongoja inakuja tu, haikwepeki, inakuja tu. Mungu ni mkubwa kuliko muunganiko wowote mlionao. Mungu ni mkubwa kuliko mikakati mlionayo. Zaidi ya yote, kuna wengine miongoni mwenu wameuawa ndugu wa karibu kati ya hao mlioungana nao, na wana visasi, wana uchungu juu ya ndugu zao. Mungu huinua wabaya kwa ajili ya kuwakomesha wabaya. Niaminini mimi, niaminini maneno haya. Na hapo ndipo mihubiri hii ambayo ina wito tofauti na msingi wa wito itachanganywa na nyie, itachanganywa na nyie. Katika mstari Matendo 17 mstari wa 6 sema, walipokosa wakamkokota Yason na baadhi ya ndugu mbele ya wakubwa wa mji wakipiga kelele wakisema, watu hawa waliopindua ulimwengu wamefika huko nako, na Yason amewakaribisha, na hawa wote wanatenda mambo yaliyo kinyume cha amri ya Kaisari, wakisema ya kwamba yupo mfalme mwingine aitwaye Yesu. Mfalme ni nini? Ufalme ni nini? Mfalme ni yupo mtu mwingine aliyeleta namna zingine ziwapasazo watu kuishi. Ufalme hautakuwa hivi yanavyoendeshwa mambo. Kwa wahubiri, watu wahubiri wa kwanza walikuwa na hubiri kumtangaza Yesu kama mfalme aliyekuja na namna za ufalme za uendeshaji mambo. Aliposema ufalme wako uje hapa duniani, ufalme ni namna za mambo kwenda. Manake namna zako zije hapa duniani kama uko mbinguni. Yesu, Kaisari sio mfalme tena, Yesu ndiye mfalme. Namna ambazo Yesu alitaka watu tuishi ndio namna zitakazotakiwa jamii ishi. Yesu alisema usilopenda kutendea usimtendee mwingine. Amri kuu mbili na wapeni, mpende jirani yako kama nafsi yako. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na akili yako yote. Kumpenda Bwana Mungu nini? Tenda mema kwa muda wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili yako yote, kwa uwezo wako wote. Mungu ni mema. Huo ndio ufalme mpya. Na ya pili ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Mtendee jirani yako kama ambavyo ungependa itendewe nafsi yako. Huyo mfalme kaja na sheria hizo mbili na amri hizo mbili, sheria na taratibu zote za Kaisari ni batili kutokea hapa. Huo ndo uhubiri. Kama kuna mfalme, kuna rais, kuna waziri, kuna RPC, kuna mamlaka inasimamia mambo kwa namna ambavyo Kaisari Yesu alileta, hiyo ina shida. Zikienda kinyume na namna hii ambazo ndio sheria kuu mbili, amri kuu mbili, mfalme huyo, ufalme huo, mamlaka hiyo inatakiwa kupingwa mpaka inakuwa wazi kwamba waliopindua ulimwengu, waliofanya kwenye nchi zile zianze kuendesha mambo kwa sura kama hii, wamefika huku nako. Lakini mihubiri tulio nayo haihusiki kutangaza ufalme wa Mungu, kumtangaza Yesu kuwa ndiye mfalme. Namna ambavyo Yesu alitaka mambo yawe ndivyo namna ambavyo jamii inatakiwa iwe, na isipokuwa hivyo inatakiwa ufalme huo uangushwe. Haihubiri hivyo ikijidhani na hekima, na kumbe kipande kikubwa imehusika kwa kificho sana juu ya ubaya uliotekelezeka kwenye jamii zetu. One day yes, si tunaomba chochote, si tunaotaga chochote, na mimi ni ndoto, na mimi ni ndoto. Katika mstari wa ngapi? Nirudi Nirudi nimalize kusoma maandiko mawili matatu hapa nimalize. Katika Isaya 1 mstari wa 17, nasomea sana, rudia tena. Jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteni mjane. Nadhani haya ni mtu yoyote, ni msingi wa kwanza wa mtu yoyote ambacho mhubiri alikuwa ni awe wa kwanza kuwatetea wanaoonewa, kuwasaidia wanaoonewa, kumtetea mjane. Ilikuwa ni jambo la kwanza kabisa kuwapatia haki wanaostahili haki. Lakini hilo jambo hayushiki, hayana wito huo, hayana wito huo. Yenyewe yana wito fulani, wito usiohusiana kabisa na wito wa msingi ambao Mungu aliwaita wahubiri wote ambao walifanya kazi ya uhubiri, na yametukuzwa sana kwa wito wa kishetani. Hivyo ukitajwa ni wito wa kitakatifu. One day yes, mimi nikiwa salama na Mungu akaikomboa hii nchi, naamini itakuwa sehemu ya mamlaka fulani, na hiyo mamlaka itahangaika cha kwanza na mihubiri. Ni kama asilimia 100 kabisa mihubiri tulio nayo Tanzania na Afrika kwa ujumla. Sasa hayawezekani hayo mambo yako. Lakini kwani shida iko wapi kuomba tu na kufikiri hayo hayo? Kwani shida iko wapi? Si kila mtu ana haki, akili nywele kila mtu ana zake. Wewe fikiri kwamba dunia itabaki hivi, mihubiri hii ndio itakuwa mihubiri na kuonekana inatakiwa kupata heshima, na mimi nitabaki kujua kwamba mihubiri hii one day yes. One day yes. Kwani tumewaza mangapi yakashindikana? Shida iko wapi? Kishindikana nayo sawa tu, sawa tu. Katika Mithali 31 mstari wa 8 anasema, fumbua kinywa chako kwa ajili yake aliyeachwa bubu, uwatetee watu wote walioachwa peke yao. Ilikuwa tuwatetee watu wanaokuwa wameachwa peke yao, watu wote wasioweza kusema wakati ndugu zao wametekwa. Hata akisema hatasikilizwa, lakini angesema kama huyo aliyejijengea sifa ya, hata kama sio kwa njia halali ama sio kwa namna halali, pengine wanamuziki wanaokuwa na umaarufu, wahubiri hao wanaojaza watu viwanjani, wangesema hawa kuhusiana na mauaji, hii sauti ingesikika, ingesikika. Hawa watu pengine waliwaelewa wakati fulani kwa ajili ya kuja kuwasemea wakati ambao hawezi kusema, lakini huo sio wito wenu. Mihubiri yote haina wito huo, haina wito huo, kwa sababu ya kuogopa kuuawa. Ndio njia ya kuondoa mabaya kwenye jamii. Nchi zote tunazoona zimeendelea hazina kukamatana ovyo, hazina kupelekana ovyo magerezani, hazina kuoneana. Watu wao wana kicheko muda wote, wana uhakika wa maisha yao. Watawala na viongozi wao hawako pale kwa ajili ya kujipatia mali peke yao, wako pale kwa ajili ya kusimamia mali zitumike kwa watu wote. Hawaui watu wao, hawateki watu wao. Walitokana na wahubiri kutangaza binadamu ni nini na ufalme wa Mungu ni nini, ilitakiwa iweje, pasipo kuogopa wewe kufa. Sasa watu wanakufa kwa ajili yenu na sio mhubiri kufa kwa ajili ya watu. Watu wanafilisika kwa ajili yenu na sio mhubiri kutapanywa kwa ajili ya watu. Na mmebaki mna heshima, ingawa ni heshima ya kishetani na mnaijua. Subiri. Katika Ayubu 29, Ayubu ambaye alikuwa ni mcha Mungu, mstari wa 16 anasema, nalikuwa baba kwa mhitaji na dawa ya mtu nisiyemjua naliichunguza. Nalikuwa baba kwa mhitaji na kesi ya mtu nisiyomjua naliichunguza. Hii mihuni mnaita mitakatifu, mnaita mihubiri mizuri, hii inachunguza kesi za watu ambao haiwajui, sembuse kesi za waumini wao wanaobambikizwa, wanaoteswa, wanaoonewa. Haihusiki yenyewe kama Milawi na mikuhani ile ambayo ilimuona mtu Amepigwa hapo chini, kasema mimi naenda kufunga mkutano, Roho Mtakatifu aniambia nikahubiri utakatifu, nikahubiri kuinuliwa. Lakini mtu amepigwa hapo, badala ya Mlawi, badala ya kuhani yule amsaidie yule mtu, ndipo aende akahubiri. Mihubiri yenu haihusiki. Ni Wasamaria wema tu wanaoitwa wanasiasa, wanaoitwa wapagani, wanaoitwa wanaharakati, ndio wanajishughulisha na mateso ya watu. Lakini utakatifu mumeipa hii inayovaa kora, inayovaa suti, inayokaa viwanjani na kuinua mikono na kufumba macho, ndio mmeibatiza kuwa ndio mitakatifu. One day yes, iko siku. Omba unayoomba, naomba nayoomba, kama alivyofanya Yehu alipopata nafasi, mihubiri yote iliyokuwa iko salama kipindi cha Ahabu, kwa sababu ilikuwa karibu kila ambalo Ahabu anataka ahubiriwe, atabiriwe, ilimtabiria vile vile, haikutaka kumkwaza Ahabu wakati Ahabu anaua watu wa Mungu. Yehu alipotokea aliikusanya, ukumbi ukajaa, aliichinjilia mbali. Sio kwamba nitaichinja mimi hii, lakini walau nafunga mikanisa yao, na pia mingi unaitia jela ili isaidie uchunguzi wa kiasi gani ilikuwa inanufaika kwa dhuluma ya Ahabu na Yezebeli. Nyie takuja kueleza, tunaye Yezebeli kwenye nchi yetu, tunaye Ahabu kwenye nchi yetu. Wameua ili watamalaki. Na uhubiri wenu sio kikwazo kwa Ahabu, sio kikwazo kwa Yezebeli. Hata Yezebeli anatembelea kwenye makanisa yenu, au mitumishi yake inatembelea kwenye makanisa yenu, na mingine mnaipa na nafasi ya kuhutubia, sio kutubu. Najua mwenye dhambi kuja kanisani sio tatizo, lakini asije kuhutubia, kuwafundisha amani ni nini. Akija kutubu sawa, au anyamaze ingekuwa sawa. Ahabu, Yezebeli na watumishi wao wanakuja kwenye mnachoita mikanisa yenu na mikutano yenu, na hawaoni mlivyo hatari kwao. Na zaidi, kuna wakati wanawaita hata kwenye hafla zao. Zaidi sana, wahubiri wote, manabii wote waliokuwa salama wakati wa Yezebeli na Ahabu anachinja watu, Yehu alipoinuka hakukuwa na cha mswalie mtume. Mihubiri yote ambao muko salama kipindi cha Ahabu na Yezebeli wanaoua watu kwenye nchi yetu na wasaidizi wao, one day yes, mimi nikiwa hai, Mungu akaikomboa nchi, nikawa na sehemu ya mamlaka, tutatafutana chocho kwa chocho, chumba kwa chumba. Leo hii sisi tumekuwa mafichoni kwa sababu ya haki. Mtakuja kuwa mafichoni kwa sababu mlishiriki na mlikuwa salama wakati wa umwagikaji wa damu na maonezi ya kiwango hiki. Acha niseme kama mwenda wazimu, acha niseme kama niliyechanganyikiwa, acha niseme kama yasiyowezekana, lakini acha niseme kwa sababu hata mengi yanayosemwa na wasiochanganyikiwa, nayo mengi hayajawezekana na hayatawezekana. Hongera na asante kwa kunisikiliza. Amen.